Ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa YOENI TV, ni asubuhi nyingine, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye baraka ya Julai 6, 2026. Nikualike katika mwendelezo wa tafakari zetu hizi za jumbe za asubuhi kupitia Kesha la Asubuhi. Na Julai 6 leo kichwa kinasema nifanyeje hivyo? Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Mwanzo 39 fungu la 9. Ni wakati wa hatari daima katika maisha ya kijana anapotengwa na mvuto wa nyumbani na ushauri wa hekima na kuingia kwenye matukio mapya na majaribio yenye kusumbua. Lakini ikiwa yeye kwa nafsi yake mwenyewe hajiweki katika nafasi hizi za hatari na kujiondoa kutoka katika vizuizi vya wazazi, ikiwa pasipo mapenzi au uchaguzi wake mwenyewe panawekwa katika nafasi za hatari na akamtegemea Mungu kwa ajili ya nguvu, akiutunza upendo wa Mungu moyoni mwake, atalindwa kwa uweza wa Mungu aliyemweka katika nafasi hiyo inayosumbua ili asisalimu amri kwa jaribu. Mungu atamlinda asiweze kupotoshwa na jaribu kali. Mungu akiwa pamoja na Yusufu katika maskani yake mapya, alikuwa katika njia ya wajibu, akiteseka kutokana na makosa, lakini hakufanya makosa. Kwa hiyo alikuwa na upendo na ulinzi wa Mungu kwa sababu alibeba kanuni yake ya kidini katika kila kitu alichokifanya. Imani na uadilifu wa Yusufu vilipaswa kujaribiwa na majaribio kama ya moto. Mke wa bwana wake alijaribu kumshawishi kijana huyu kuvunja sheria ya Mungu. Hadi sasa alikuwa amebaki bila kutiwa doa na ufisadi uliokuwa umejaa katika nchi hiyo ya kipagani. Lakini jaribu hili la ghafla kiasi hicho, kali kiasi hicho, lenye kuvutia kiasi hicho, linapaswa kukabiliwa vipi? Yusufu alijua vizuizi ni nini, matokeo ya kukataa kusalimu amri. Kwa upande mmoja kulikuwa na kujificha, upendeleo na zawadi tele. Kwa upande mwingine aibu, kufungwa na huenda mauti. Maisha yake yote ya baadaye yalitegemea uamuzi wa wakati huo. Je, kanuni itashinda? Je, Yusufu bado atakuwa mwaminifu kwa Mungu? Kwa wasiwasi usioelezeka, malaika walitazama tukio hilo. Jibu la Yusufu linadhihirisha uwezo wa kanuni ya kidini. Asingesaliti imani ya bwana wake wa duniani na bila kujali matokeo, angekuwa mwaminifu kwa bwana wake wa mbinguni. Chini ya jicho lenye kuchunguza la Mungu na malaika watakatifu, watu wengi huchukua uhuru ambao wasingekubali kuwa na hatia nao mbele ya wanadamu wenzao. Lakini wazo la kwanza la Yusufu lilikuwa ni juu ya Mungu. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Alisema. Ikiwa tungekuwa na hisia ya kawaida kwamba Mungu anaona na kusikia yote tunayoyafanya na kusema na anatunza kumbukumbu za maneno na matendo yetu kwa uaminifu, na kwamba ni lazima tukutane nayo yote, tungekuwa na hofu ya kutenda dhambi. Naam, ndugu msikilizaji, asante kwa kuendelea kufuatilia tafakari hii makini. Kwa hakika leo tulikuwa na kichwa kinachosema nifanyeje hivyo, na fungu elekezi katika Mwanzo 39:9, nifanyeje ubaya huu mkubwa Nimkose Mungu? Hapa tunaelekezwa katika maisha ya uaminifu, maisha ya uadilifu ya kijana huyu Yusufu ambaye kwa hakika hakuweza kufanya dhambi, kulala na mke wa Potifa pale ambapo alijaribiwa. Yusufu alisimama imara ya kwamba nifanyeje uovu huu, si tu kwa bwana wangu hapa duniani, lakini kwa Bwana wangu wa mbinguni. Likawe ni ombi langu, likawe ni ombi lako ya kwamba kila ubaya unaokuja mbele yako, jambo la kwanza kuwa kama Yusufu, jiulize ya kwamba nifanyeje ubaya huu nimkosee Mungu wa mbinguni, na Bwana atatusaidia. Na anasema kwamba ikiwa kila mmoja angefahamu ya kwamba kila jambo tunalolifanya, kila tendo ambalo tunalitenda, Mungu analitazama kwa umakini na pia linawekwa katika kumbukumbu ya mbinguni. Mwandishi anasema ya kwamba kwa hakika tungekuwa na hofu ya kutenda dhambi. Asubuhi ya leo Mungu akupatie nguvu ya kuushinda uovu. Nikutakia asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi ambayo kwa hakika Mungu atakuongoza vyema hadi hapo kesho katika mwendelezo wa tafakari hizi. Lakini nikualike ewe msikilizaji wa YOENI TV, endelea kutazama vipindi mbalimbali katika chaneli hii. Endelea kusikiliza nyimbo mbalimbali, kusikiliza mahubiri na mafundisho, na Bwana akubariki. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba na Mungu wetu uishie mahala pa juu mbinguni, kwa jinsi ambavyo umetupatia tafakari njema. Ombi letu mimi pamoja na msikilizaji popote alipo, katupatie nguvu ya kuishi maisha makamilifu na ya uadilifu. Tukutanishe tena katika tafakari ya hapo kesho asubuhi, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina.